Wapendwa vijana, leo ni sikukuu yenu, sikukuu ya vijana ulimwenguni, na ni siku ya 39 ya vijana ulimwenguni. Na kama basi ni sikukuu yenu, basi tunafurahi kabisa kabisa, lakini tukio ambalo linatokea mara moja tu kwa mwaka. Siku kama ya leo ni mara moja tu, na vijana wanaadhimisha siku hii ambayo ni ya Kristo Mfalme, ndio siku ya vijana. Kwa hiyo tuwe na furaha kabisa kabisa katika sikukuu hii yetu ya leo, tuwe na furaha kabisa tukimsifu na kumwimbia Kristo Mfalme, na kumwimbia Kristo Mfalme. Kwa hiyo kila mmoja ajisikie kabisa ana amani, ajisikie kabisa na furaha kabisa kabisa, na wala usikubali mtu yoyote akunyime furaha siku hii ya leo, kwa sababu ukishakosa furaha siku ya leo, ni lini tena utapata furaha? Kama siku yako hii ukakosa furaha, ni lini sasa utakuwa na furaha? Kwa hiyo hii siku ya leo ni ya furaha kabisa kabisa. Imba kabisa kwa furaha zote, jimwage kabisa kabisa, kwa furaha zote kabisa kabisa. Kwaya wanatuongoza, basi tunashukuru. Kwa hiyo kwaya inapoimba na sisi vijana wote huko, vijana wote tunaungana na kwaya, tukifurahi, tukionyesha furaha yetu. Usiogope kuimba, wala usifikiri kwamba labda ni kwaya tu ndio wanaoruhusiwa kuimba. Hapana, hakuna aliye kupiga marufuku kuimba siku ya leo. Unaimba vizuri kabisa kabisa. Ukiona kwaya wanafanya hivi, basi na wote tunafanya hivi, wote wote mpaka kule nyuma kote huko. Usikubali mikono yako ifanye hivi tu wakati wengine wenzako wanafanya hivi. Wanafanya hivi, wanafurahi. Jimwage kwa furaha, si sikukuu yako. Eti vijana. Sikukuu yenu. Na tena unapoimba kwa furaha unajikuta yani ma stress uliyokuwa nayo ndani mwako yanatoka. Ninyi ni mahujaji wa matumaini, kama waraka ambao ujumbe ambao utasomewa pale mwishoni. Sisi ni mahujaji wa matumaini. Kwa hiyo katika matumaini tunakuwa na furaha kabisa. Katika matumaini tunakuwa na furaha. Kwa hiyo leo tuonyeshe furaha yetu. Tuna matumaini. Kwa hiyo na hapo hapo matumaini yetu yanaongozwa na furaha ndani mwake. Wote tufurahi kabisa kabisa tukimshangilia Kristo Mfalme, na wakati huo tukijua kwamba ni siku maalum iliyotolewa kwa vijana. Kwa hiyo vijana tufurahi. Na tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana mmekuja wengi kwa kweli, kwa kweli tumshangilie Mwenyezi. Mmekuja kwa wingi kwa kweli, jambo la kufurahisha, ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Mwenyezi Mungu anaona vijana wa Dar es Salaam hawajamwacha, bado wanamtambua, bado wanatambua Kristo Mfalme. Ndio maana mmekuja kwa wingi namna hii. Asanteni sana. Sasa vijana, tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli. Huyu anasema katika njozi ameona yule ambaye anafanana kama mwanadamu na amejongea karibu na mzee amejongea karibu na yule mzee. Alafu sasa na huyu ambaye amejongea karibu na yule mzee anapewa nini? Anapewa mamlaka, utukufu na ufalme. Alafu kwamba ufalme wake huo hautakuwa na mwisho. Kweli utabiri wa huyu huyu nabii Danieli unatimia katika nafsi ya Kristo kwa kweli, katika nafsi ya Kristo. Yaani yeye ndiye mfalme, ana mamlaka yote, Utukufu ni wake, na ufalme wake hauna mwisho, hauna mwisho. Huyo ndiye ambaye tunayemfuata. Hatufuati mfalme mwingine, hapana, tunamfuata huyu Kristo ambaye ni mfalme wa ulimwengu. Na tena ukimfuata huyu ambaye ni mfalme wa ulimwengu, huwezi kukata tamaa, kwa sababu huyu mfalme ana uwezo wote na anaona mahangaiko yako. Vijana wana mahangaiko mengi, wana mahangaiko mengi. Na kijana ambaye anaweka matumaini yake kwa huyu mfalme wa ulimwengu hatakata tamaa, kwa sababu anajua kwamba huyu anayemfuata ni yule mweza yote, mweza yote, hakuna kinachoshindikana kwake. Kwa hiyo jitoe kabisa, jiweke kwake, jiweke chini yake, na utaishi kwa furaha, utaishi kwa matumaini, hutakuwa na mahangaiko. Au mahangaiko yako hayo hayatakukatisha tamaa, hayatakukatisha tamaa. Kwa hata Baba Mtakatifu aliona hayo, na huu ujumbe ambao tutausomewa baadaye anajaribu kuonyesha mahangaiko walionayo vijana, lakini anajaribu kuwapa matumaini kama Waisraeli walivyokuwa utumwani Babeli, wakapewa matumaini kwamba mahangaiko hayo ya siku moja yanakwisha. Na sisi vijana hivyo, mahangaiko, changamoto ambazo tulizonazo, siku inakuja yataisha. Kwa hiyo tuwe na matumaini, tujiweke chini ya huyu mfalme ambaye kwa kweli hakuna kinachoshindikana kwake. Na yeye ndio sikia, ni Alfa na Omega, ndiye mfalme ambaye tunayemfuata vijana. Kwa hiyo kote ulimwenguni leo tunamsherehekea huyu Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa ulimwengu. Na alipozaliwa Kristo, alipozaliwa tayari ameshatangazwa mfalme. Wale mamajusi wale waliotoka mashariki walienda, wanasema, walienda wanauliza, wapi alikozaliwa huyu mtoto mfalme wa Wayahudi, yuko ni wapi? Tayari na wao hawa wameshamtambua kwamba yule ni mfalme. Alafu pia ile siku ya Kristo anasulubiwa, Pilato, yaani kuna yale maneno yaliyoandikwa ile kwenye anwani ile. Enzi hizo mtu wale waliokuwa wanasulubiwa lazima kwenye ule msalaba waandike sababu za kufanya nini, za kumsulubisha huyo mtu. Sasa na Pilato anakiri kwamba ni mfalme, maana ile maandishi pale, Yesu mfalme wa Wayahudi. Ukiangalia katika msalaba utakuta hayo maneno yameandikwa pale. Kwa hiyo kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa tayari anatangazwa ni mfalme. Hata wakati wa kifo chake tayari pia anatangazwa kuwa ni mfalme. Ndiye mfalme wetu. Na ufalme wake kama yeye mwenyewe alivyosema mbele ya Pilato, si wa dunia hii. Ufalme wake si wa dunia hii, si ya dunia hii kabisa, kuonyesha kwamba yeye ni tofauti na wafalme wengine wa ulimwengu huu. Wafalme wa ulimwengu huu wana makuu yao, wana makuu yao, wanakandamiza watu, wanajiwekea mali, wanakosa haki mbele za watu, pia wanajifanya miungu sina kitu gani. Hawa wafalme wa ulimwengu huu. Zamani enzi za wafalme, siku hizi yameingia mambo ya demokrasia, lakini zamani ambapo wafalme walikuwa wanatawala, ndio hapo ungeweza kupata picha jinsi ya wafalme walivyokuwa. Sasa hivi hatupati picha ya wafalme wa kiulimwengu huu, kwa sababu tumezaliwa kipindi ambacho hakuna hata wafalme. Hata wale viongozi wa nani wa makabila tunaita machifu, si nini, wamangi na nini, sisi tumezaliwa kipindi ambacho hawapo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kukosa picha ya wale wafalme wa ulimwengu huu walivyokuwa. Wengine wakifa wanazikwa na watu ambao ni bado wako hai.
Wako wengine ambao kabisa hata siku moja mfalme hata siku moja hawezi akatema mate chini. Haiwezekani mfalme kutema mate chini, haiwezekani. Kwa hiyo hata kama anajisikia kikohozi au nini, anaitwa mtu pale, mtu anafungua mdomo alafu anamtemea mate. Ndivyo ilivyokuwa. Na fahari nyingi, wanajiwekea ufahari mwingi wakati wengine wanateseka. Nyumba zao zimejaa dhahabu na kadhalika, kila kitu ni dhahabu, wakati watu wengine wanateseka. Maana kanasema kwamba ufalme wangu sio kama dunia, sio ulimwengu huu, hapana. Yeye ni tofauti na hao wafalme hao ambao walikuwa wanatafuta tu maslahi yao ya binafsi, wanaonyanyasa watu, wanaowadhulumu watu, wanaonyonya watu. Yeye ni tofauti. Ufalme wangu sio wa dunia hii, alimwambia Pilato. Kwa hiyo ufalme wake ni tofauti. Alafu pia ufalme wake huu unaenea pote, unaenea pote. Ufalme huu ambao unagusa roho za watu unaenea pote, hauna mipaka, hauna mipaka. Kwamba ufalme wake huu ni kwa kabila fulani tu, kwa Wayahudi tu basi, watu wengine hawafaidi. Hapana, ni pote ulimwenguni. Utawala wake huu ambao anatawala roho zetu ni kwa kila binadamu katika ulimwengu huu. Na tena ufalme wake hauna mwisho, hauna mwisho, sio wa dunia hii na wala hauna mipaka, ni kwa wote, unakumbatia wote, na tena hauna mwisho. Utawala wake hauna mwisho. Huyu ndiye Yesu Kristo mfalme ambaye leo hii tunamshangilia, ambaye tunakiri kwamba kwa kweli ndiye mfalme wetu. Kuja kwetu kwa wingi hapa namna hii kunaonyesha waziwazi kwamba tunamkiri Kristo kwamba ni mfalme. Na hivyo basi tuendelee kufanya nini? Tuendelee kujiweka chini ya ufalme wake. Tuendelee kumtambua kwamba yeye ni mfalme wetu, na tuseme kwamba hatuna mfalme mwingine. Jamani, tuseme kwa pamoja, Yesu Kristo ni mfalme wetu. Tuseme kwa pamoja, hatuna mfalme mwingine. Kwa kweli ndio huyo, hatuna mwingine, na ndio huyo ambaye tunapaswa kwa kweli, ndugu zangu wapendwa, kumfuata. Tusifuate ufalme mwingine. Fuata mnaweza kukuta unafuata ufalme wa shetani ambao unakuingiza katika matatizo, unakuingiza katika matatizo kabisa kabisa, unakuwa mbali na Mungu. Lakini kama Kristo unamtambua kwamba ni mfalme wako, unaishi kadiri yeye anavyotaka, unaishi kadiri yeye anavyotaka, kwa sababu popote pale ambapo kuna nini, popote pale ambapo kuna jumuiya ya watu na kuna viongozi na kadhalika, zipo taratibu. Viongozi wanamwaga sera zake kwamba watu tunapaswa hivi na hivi. Sasa Kristo ni mfalme wetu na ana sera zake ambazo tunapaswa kuzifuata. Kuna yale mafundisho yake ambayo tunapaswa kuyafuata. Mafundisho ya Kristo ambayo tunapaswa kuyafuata. Kwa hiyo hayo, ndugu zangu vijana, tuyazingatie katika maisha yetu. Yale mafundisho ya Kristo tuyazingatie, tuishi kadiri ya mafundisho yake Kristo. Sasa narudi kwa vijana, ndio vijana, narudi kwa kuna mambo ambayo ningependa kuyagusia ambayo yanawahusu ninyi vijana na yatawasaidia katika maisha yenu ya vijana. Moja, yako kama 12 hivi. Moja, vijana tuwe na hofu ya Mungu. Vijana tuwe na Hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ina maana kwamba kujua kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu hataki dhambi, kwamba Mungu anachukia dhambi. Katika ulimwengu wa sasa hivi na hasa katika nchi ambazo zimeendelea, watu wamejaribu kufuta ile dhana ya dhambi, the concept of sin. Imejaribu kufuta, wamejaribu, wanajitahidi kuondoa kabisa dhana hiyo ndani ya watu, kwamba watu wasifikirie kuhusu mambo ya dhambi, kwamba kuna dhambi. Na hivyo kwamba ukishafanikiwa kuingiza katika akili za watu, ukishatambua kuingiza katika, ukishafanikiwa kuingiza katika akili za watu, watu wakafuta ile dhana ya dhambi, ni kwamba watu wanatenda kama wanavyotaka. Kwa hiyo hata akitenda mabaya anajiona sawa tu, wala haogopi, anaona sawa, wala haogopi. Sasa kwa hiyo vijana, tuwe na hofu ya Mungu na tusikubali kuondoa dhana ya dhambi katika mioyo yetu. Tusikubali kuiondoa. Ukiondoa hiyo, utafanya matendo ambayo wewe unaona ambayo hayakubaliki mbele za Mungu wala za wanadamu, na unaona ni sawa, mambo yote unaona ni sawa tu. Lakini kwa yule ambaye anayejua anayetambua ile concept of sin, kwamba kuna dhambi, kwamba nikifanya hiki ni dhambi, nikifanya hiki ni dhambi, nikifanya hiki ni dhambi, hatafanya hicho, kwa sababu anajua kwamba kwa kufanya hivyo anamwogopa Mungu. Kwa hiyo vijana, tumuogope Mungu. Hiyo ni moja. Ya pili, vijana tuwe watu wa ibada. Vijana tujitahidi kuwa watu wa ibada. Jitahidi kuwa watu wa ibada. Na kuna siku ambapo ni amri ya Mungu, ni Jumapili. Jumapili. Kwa hiyo vijana tujitahidi Jumapili kufurika makanisani mwetu kama mlivyofurika hapa leo. Makanisani mwenu huko, mtoke katika parokia zenu huko, mfurike hivyo hivyo kwenye maparokia huko kwenda kanisani. Kwa sababu Jumapili ni nini? Ni siku ya Mungu. Kwa hiyo usikubali vijana, usikubali kabisa Jumapili ikapita wewe upo sehemu nyingine, wewe upo labda kwenye unywaji au wapi. Na tena siku hizi utaona sehemu mbalimbali barabarani vijana wanafanya jogging barabarani. Jogging Jumapili, Jumapili wanafanya jogging Jumapili. Sasa unaona hawa ambao wanafanya jogging Jumapili ni kwamba wao wanafurahisha miili yao tu, wanaweka miili yao sawa, kuiweka miili yao fiti, lakini roho zao wanaziweka mbali na Mungu. Kwa hiyo mtu anafanya jogging Jumapili, haendi kanisani. Haendi kanisani. Miaka kama 4 au 5 iliyopita, wakati nikiwa kule seminarini, kipindi cha likizo, nikiwa seminarini na Misegerea huko, kipindi cha likizo, siku ya Jumapili, sisi misa pale tunaanza saa 1 na mpaka saa 3 unaona misa imekwisha. Sasa tukiwa katika ibada ya misa pale seminarini kuna kiwanja cha mpira wa miguu. Tukiwa kanisani kule uwanjani tukaona vijana wako kule wanacheza mpira saa zile. Basi baada ya ibada ya misa mimi nilitoka nikajaribu kuwaendea wale vijana pale. Walikuwa wanacheza mpira. Vijana kwa vijana wengi wengi tu pale wanacheza mpira. Nikamwambia jamani, sitisheni kwanza mpira. Nikauliza, ni Wakristo wangapi wako hapa? Ninyi wote mlioko hapa uwanjani mnaocheza cheza hapa, Wakristo mko wangapi? Kulikuwa na kundi kubwa la vijana, wakanyosha mikono, vijana watatu tu. Watatu tu. Basi nikamwambia, ninyi ni Wakristo, sijali dhehebu, lakini sisi Wakristo tunajua kwamba Jumapili ni siku ya Mungu, kwa tunaenda makanisani kusali. Basi hao watatu nikamwambia, basi wacheni wengine waendelee kucheza, ninyi fanyeni nini? Nendeni kanisani. Na tena zilikuwa parokia karibu, sitaji jina la hiyo parokia. Sema nendeni basi, hawa ambao si hawajanyosha mikono si Wakristo, basi Jumapili sio siku yao, basi waendelee kucheza, nendeni nyie kanisani.
Basi wakaondoka. Baadaye nilivyokuwa na mimi naondoka, nikaona hao kundi zima limeondoka, kundi zima limeondoka. Kumbe waliogopa kunyosha mikono. Niliposema Wakristo nyosheni mikono, waliogopa kunyosha mikono, na nilipoondoka dhamiri zao ziliwauma, na ndio maana waliondoka wote, hakuna aliyebaki pale. Kumbe walikuwa ni Wakristo, wakaondoka. Natumaini walienda makanisani, natumaini walienda makanisani, lakini dhamiri ziliwauma. Sasa ndio nasema kwamba tuwe vijana, tuwe watu wa ibada. Mazoezi sawa yapo, lakini siku ya Mungu Jumapili usikubali kufanya jogging alafu kanisani usiende. Waweza kafanya mapema sana alfajiri huko, labda saa 11 au saa 10. Sawa, lazima kuweka miili yetu fit, alafu baadaye uende kanisani, utakuwa umefanya jambo jema. Lakini ule muda kwenda kanisani ukafanya jogging, kwa kweli unasikitisha binadamu mwenzako na unamsikitisha mwenyewe. Hizo nguvu si za kwako unazofanya nazo jogging si za kwako. Mwenyezi Mungu akiamua kukaa mbali na wewe hivi tu, hata hapo kitandani huwezi kutoka, hata hiyo jogging huwezi kwenda. Huwezi kwenda, utajikuta tu hapo kitandani. Na jogging ambayo utafanya hapo kitandani labda ya kujigeuza hapa upande huu wa kulia na kushoto, ndio itakuwa jogging yako. Naona. Kwa hiyo vijana nawaambieni sana, kuna wimbi hilo ambalo liko siku hizi, kama ni mazoezi Jumapili ama mapema sana, lakini kanisani usiache kwenda, usiache kwenda, itakuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Tatu, naingia namba 3. Vijana wengi mnasoma, vijana wengi mnasoma. Watu wametoka sehemu mbalimbali mikoani huko, wamekuja Dar es Salaam kwenye vyuo mbalimbali wanasoma. Safi kabisa. Elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini yapo malalamiko sehemu mbalimbali yanayokuja yanasema kwamba vijana siku hizi ambao wanafunzi labda wa vyuo wanaishi maisha kama ya wanandoa. Wanaishi maisha kama ya wanandoa. Ina maana gani kuishi maisha kama ya wanandoa? Ina maana hii. Jana ametoka huko, jana ametoka mikoani huko na kadhalika, au hata kama ni wa hapa, lakini yuko katika chuo sasa, lakini amepanga mtaani, amepanga mtaani. Hayuko kwenye hostel, amepanga mtaani. Sasa anapokuwa mtaani ndio kishawishi kinakuja, ndio kishawishi kinakuja. Kwa hiyo nakuta kijana mvulana amepanga mtaani huko, kwenye nyumba ya mtaani sehemu fulani huko. Basi na huko shuleni chuoni ameshapata nini? Ameshapata binti ambaye wanaelewana. Basi binti anahamia, Binti anahamia kwa huyu kijana. Kwa hiyo wanajikuta wanaishi pamoja. Anahamia, wanaishi pamoja. Kwa nini nipate shida? Kuna mtu yuko tayari kunisaidia. Kwa hiyo wanaamua kukaa pamoja. Ni wanafunzi wanaamua kukaa pamoja. Sio wanawezaje kusoma? Mimi sijui. Hivi mnawezaje kusoma lakini mimi si mnawezaje kusoma? Na kwamba ukisoma kitu kinaingia akilini, sijui kama kitaingia. Haya. Na kwa sababu, msikilizeni vijana, na kwa sababu wanaishi pamoja, na kwa sababu wao sio magogo au sio mawe, ni binadamu na nguvu zao za kibinadamu, wanaishi yale maisha kama ya wanandoa. Nadhani hapo mnanielewa ninaposema maisha kama ya wanandoa. Sasa kama wanaishi yale maisha kama ya wanandoa, lakini Tambua kwamba ni mwanafunzi, ametoka zake huko, amekuja kusoma. Kwa hiyo itakuwa ni masikitiko mzazi atakaposikia kwamba labda binti amekuwa mjamzito. Kwa hiyo hiyo lazima tafakari, yani kwamba itakuwa ni masikitiko kwa wazazi wangu huko kwamba nimeenda chuo, lakini wazazi wamesikia kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo atakwepa ujauzito kwa namna yote ile, na atakwepa ujauzito kwa namna ipi? Kwa kutumia sasa madawa ya kuzuia ujauzito. Wapo wanaofanya namna hiyo, sababu kama unaishi kama maisha ya kama mume na mke, nani sio nani, sio mawe, sio magogo, Kwa hiyo lazima ajihami ili asipate maafa hayo. Kwa hiyo wanatumia dawa, na matokeo yake ni yapi? Matokeo yake ni kwamba hapo baadaye akimaliza chuo, akiolewa, mwaka unaweza kapita kuna mtoto, mwaka unapita kuna mtoto. Haya, mwaka unafuata hata akipata mtoto, mtoto anazaliwa njiti, Haya, au akipata mtoto, mtoto anazaliwa ana ulemavu fulani kwa sababu ya hizi dawa ambazo amekuwa akitumia. Ndivyo ilivyo, wapendwa vijana, ndivyo ilivyo. Madawa yale yana madhara sana, yana madhara sana. Kama ulikuwa hujui, wala ujue leo, yana madhara sana. Wanaotumia madawa hayo huko baadaye, ama watakosa watoto ama watazaa watoto ambao wana dosari. Kwa hiyo vijana, tujitahidi kukwepa kabisa matumizi ya vitu hivyo, dawa hizo, tukwepe kabisa. Na ili usipatwe na kishawishi cha kutumia hicho, jitahidi kubakia nini, usikubali kuanza kuishi maisha ya kipamoja, kwa sababu unapoanza maisha ya kipamoja kishawishi hicho lazima kitakuwepo. Kwa hiyo vijana, tujitahidi, ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi, tujitahidi katika hili. Jamani, hapo mmenipata? Safi, kama mmenipata. Ni tatizo kubwa kwa wanachuo sasa hivi. Ni tatizo kubwa kwa wanachuo sasa hivi, kubwa. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kuwa mwanafunzi na kuwa mwanafunzi ambaye anayemwogopa Mungu. Nimesema kwamba tuwe na hofu ya Mungu. Mwanafunzi aliye na hofu ya Mungu basi hatakubali kuishi pamoja kama mme na mke. Haya, nne. La nne ni kwamba vijana, kwa sababu si watu ambao wameajiriwa, ni vijana ambao kama hawajaajiriwa kwa kweli hata kipato watapata, pengine anasaidiwa fedha kidogo kidogo kidogo, labda na mzazi, rafiki yake na kadhalika, hivyo sasa. Lakini kuna pale ambapo kijana angependa hata kupata chochote, kinywaji kidogo, kinywaji kidogo, lakini kutokana na uwezo wake mdogo anaamua kunywa kile ambacho akinywa kidogo, lakini tayari kinamfanya kwamba ajisikie kwamba amekunywa sana. Kutokana na uwezo mdogo anavutika kunywa kile ambacho akinywa kidogo hivi tu, walau atajisikia furaha kwamba amepata kinywaji. Sasa na hiki kidogo ni nini? Pombe kali. Ni pombe kali. Nasikia si Kevanti, nasikia si kitu gani. Na mbaya zaidi wanasema kwamba siku hizi vinywaji vikali kuna wengine ambao wanatengenezea hata mitaani. Na hivi ambavyo vinatengenezwa mitaani havina vipimo sahihi. Kwa hiyo mtu anafanya nini? Mtu anatumia, alafu baadaye unasikia kwamba tayari una matatizo ya figo. Na siku hizi nasikitisha, ukienda katika mahospitali watu ambao wanafanyiwa dialysis, watu ambao wanafanyiwa dialysis wapo na vijana. Inasikitisha sana, wapo na vijana ambao wanafanyiwa dialysis na wanasema idadi inaongezeka. Ni nini? Kwa sababu ya haya nini, mavinywaji makali. Sasa tujitahidi vijana kukwepa hivi vinywaji vikali, tujitahidi, la sivyo Utajikuta kwamba baada ya siku fulani unapata matatizo ya figo, na ukishaanza kufanyiwa dialysis, basi ujue hali yako ni mbaya, ujue hali yako ni mbaya. Kwa hiyo vinywaji hivi, na kama nilivyosema, inasemekana vingine vinatengenezwa mitaani bila formula za uhakika. Miaka kama ilikuwa mwaka ngapi? Mwaka 1999 na 2000 nilikuwa nasoma huko Kenya, kule Kwea, nilikuwa nasoma huko. Mwingine inawezekana walikuwa hajazaliwa. Sasa ikatangazwa kwenye nani? Ikatangazwa kwenye taarifa habari watu waliokufa. Kuna watu walikuwa wanakunywa nini? Wanakunywa hivi vinywaji vikali, sijui ni gongo ya aina fulani, lakini inachanganywa na aina fulani sijui ya spirit ndani. Basi vijana wako, watu wako kwenye nini? Kwenye hiyo baa wanakunywa. Mchana jua linawaka namna hii wanakunywa. Na lakini hiyo sehemu ni kwa ndani. Baadaye wanaona giza linaingia, giza linaingia. Wakasema kwamba hata mkizima taa tutaendelea kunywa tu. Lakini sio kwamba taa zilizimwa, ila ni macho yalikuwa yanazima. Macho ndiyo yalikuwa yanazima hivyo. Wakafikiri kwamba kuna mtu amezima taa, sema hata mkizima taa sisi tutaendelea kunywa tu. Kumbe macho yamepofuka, na watu kadhaa walikufa siku hiyo. Pombe ambazo zinatengenezwa mitaani ambavyo havina vipimo vilivyokubalika. Sasa kuna ile kwamba kijana kwa kutokana na uwezo wake mdogo anaweza kashawishika, anasema ngoja nipate ambacho ni kidogo, lakini tayari najisikia kwamba nimekunywa. Uwe makini, uwe makini. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo, tusije tukanani figo zetu baadaye tukaanza kuhangaika na tukatesa wazazi wetu, kwa sababu kufanyiwa dialysis ni gharama kubwa sana. Na ukishaanza kufanyiwa dialysis basi unakuwa ni mtu ambaye basi maisha yako yote hayo ni mahangaiko. Haya, tano, niwe radhi, mambo yako mengi mengi, lakini basi atawafaa huko baadaye kama sio sasa hivi. Vijana mnazo changamoto nyingi sana, kwa hiyo lazima tuyaseme. Si siku yenu leo, tusiposema leo tutasema tena lini? Haya, la tano vijana, la tano ni hili. Na hili linagusa sana vijana kwa kweli, linagusa katika jamii, linawagusa sana vijana kushinda hata watu wengine. Ni mambo ya fashion, mambo ya fashion inagusa sana vijana katika jamii. Kijana ambaye ana malezi mazuri hakumbatii mafashini ambayo ya kiovyo ovyo yanayokuja tu, hakumbatii. Bado anabakia kijana safi. Anabakia kijana safi. Na kiwaona wengi hapa kwa kweli, hongereni, kwa kweli mmevaa vizuri, hongereni sana. Ninyi mnajua mafashini ambayo hayafai. Inawezekana nao pengine mmevaa kwa sababu mnajua kwamba mnakuja kwenye ibada, lakini hivi sehemu nyingine inakuwaje sijui. Yes, kwenye ibada kwenye makanisa mbalimbali kuna mabango, usivae hii nguo ya namna hii na hii na hii na hii, na mlijua kwamba mnakuja kanisani hivi, lakini baada ya hapo je, inakuwaje sijui. Sasa si kila fashion ni nzuri, sio kila fashion ambayo imetokea ni nzuri. Na wakati mwingine kuna mafashion ambayo tunayaona wapi kwenye TV huko, hata kwa wachezaji, si watu gani mnaita mastars au vitu gani. Basi usikubali tu kwamba kwa sababu ni star fulani huko amevaa vile na wewe ukavaa, hamna. Hamna. Na siku hizi tunaweza kukuta yale masuruali yale ambayo yana mashimo mashimo yale, si mnahitaji yale. Tena wameyawekea bei mbaya ili kusudi muone kwamba ni kitu cha maana sana. Zile jinsi ambazo zina mashimo mashimo huko na nini kwenye magoti na wapi, viraka viraka vimewekwa wekwa namna ile, mtu anaona ni fashion kabisa na nani. Basi kuna vya namna hiyo, Yuko vya namna hiyo. Lakini wewe pima wewe kwamba mimi nataka kubaki kijana safi. Hivi vitu vya namna hii si kijana safi Hafanyi vitu namna hii. Kwa hiyo unaachana navyo. Unaachana navyo. Sio kila fashion ukumbatie. Hapana, sio kila fashion ukumbatie, hapana. Hii unaona kwamba hii hainifai. Kwa hiyo naachana nayo. Tena siku hizi kuna fashion vijana wadogo wadogo hivi, utaona vijana wadogo wadogo wavulana vijana, kuna aina fulani hivi ya maviatu hivi. Yaani mtu akivaa kama amevaa mtumbwi, Yaani anapiga za hapa hivi, yani kama amevaa mtumbwi. Hapo maviatu fulani hivi fashion ya siku hizi vijana wadogo wadogo naona wanavaa, inawezekana hata vijana wakubwa labda wanavaa, yaani kiatu ambacho sio limekaa kama mtumbwi mtumbwi hivi. Akitembea inabidi atembee si kwa namna gani hivi. Sasa nadhani mshawahi kuyaona hiyo maviatu, si ndio? Sasa kijana ambaye ni safi anasema achana na mtumbwi hii, mtumbwi. Unavaa vizuri. Naona huyu vijana amevaa viatu vizuri sana. Safi kabisa, hongera, sijaona mtumbwi huko, labda hapo mtumbwi huko nyuma sijui. Labda huko nyuma sijui, lakini basi kwa namna si lazima. Ndio maana nasema si lazima kila fashion ukumbatie. Wewe mwenyewe tumia akili yako. Hii hainifai. Kama Mkristo safi, kama kijana anamuogopa Mungu, fashion hii si nani? Si kumbatie. Vizuri. Sio tu wakati kuja kanisani, hata sehemu nyingine huko. Sehemu nyingine. Si lazima hiyo kwamba uvae vizuri tu wakati unakuja kanisani. Ukishaka kutoka kanisani pale ukavae vibaya vibaya na nini, hapana. Hapana. Hapana, muda wote kuwa kijana safi tu. Kuwa kijana safi. Nampendeza Mungu. Sita. Vijana wengi sawa, mlipo katika vyuo, ni kipindi ambacho pia watu wanafahamiana na kadhalika, na baadaye wanakuja kufunga ndoa vyema. Huyu ambaye anataka kuja kufunga naye ndoa, mfahamu vya kutosha. Mfahamu vya kutosha. Usikubali kufunga ndoa na mtu ambaye hujafahamu vya kutosha. Na wala usimtafute mchumba kwenye mtandao. Na watu wanatafuta wachumba kwenye mtandao. Usitafute mchumba kwenye mtandao tafadhali. Utapata maumivu makali hapo baadaye. Kwanza kwenye WhatsApp utakuta mtu ameweka pale picha kwenye profile, ameweka picha ambayo si ya kwake, na mtu mwingine. Lakini wewe ukavutiwa na ile picha ukasema, hapa nimepata mtu. Ilitokea sehemu fulani hivyo hivyo, watu wamenani kwenye mtandao. Wamefahamiana kwenye mtandao, basi anaona picha pale nzuri, anasema huyu ndio Mungu aliyenipatia. Picha nzuri tu, wanafanya correspondence na kadhalika hivi na hivi, na baadaye akamwalika tukutane. Basi ameenda kumpokea huyo mtu ambaye wamekuwa wakiwasiliana na amemwona kwenye profile pale. Basi baadaye wamefika na sehemu amekutana, amepatana, tukutane sehemu fulani. Wamekutana, yule mmoja akaanza kushangaa, hivi ni wewe? Ndio, mimi ndio fulani. Tumewasiliana, ndio fulani. Tena wakati huo sasa huyu ambaye aliyepokelewa ni mlemavu kiasi fulani, mlemavu. Kwani kwenye picha unaweza kujua mtu si ameweka sura yake tu mpaka hapa. Yule akapigwa butwaa kubwa kabisa kabisa. Alikuwa anamuona sio yeye. Sasa usitafute mchumba mtaani nani kwenye mtandao. Usitafute mchumba kwenye mtandao, utaingia kingi. Kabisa. Fahamu huyo mchumba vizuri kwa undani. Huo umeshamuona. Na wala usifunge ndoa na mtu ambaye kwao hujawahi hata kwenda. Usifunge ndoa na yule ambaye kwao hujawahi hata kwenda. Hata ndugu zake, hata wazazi wake huwajui. Huyo usikubali kabisa. Nenda kwanza huko kawaone wakoje kule. Kaone ndugu zake wakoje. Sio tu la kirahisi rahisi baada ya kufunga ndoa. Mnapokaribishwa sasa huko ukweni na kadhalika, unakuta kuna matatizo chungu nzima. Chungu nzima matatizo. Laiti ungekuwa umeenda kule baadaye usingekuja kulalamika. Kwa hiyo tafadhali, usiharakishe. Usiharakishe. Mchunguze vya kutosha na kwa ufahamu.
Saba, mambo yako mengi, ngoja niende haraka haraka. Saba, kijana ukiwa shuleni, uwe na lile wazo kwamba ninapomaliza shule ninaenda kufanya nini? Ninaenda kujiajiri. Yaani ukiwa chuo uwe na hilo wazo kwamba nikimaliza shule asilimia fulani lazima nihangaike kujiajiri. Siku hizi hakuna ajira. Kila mwaka, fikiria kila mwaka vijana wangapi ambao wanamaliza chuo kila mwaka? Vijana wangapi wanamaliza chuo kila mwaka? Maelfu, maelfu. Nafasi za kazi hamna. Kwa hiyo kijana usifikiri kwamba usimalize chuo ukiwa na kwamba namaliza chuo na hapo hapo naenda kuajiriwa. Hapana. Utapata tabu sana. Utapata tabu sana. Kwa hiyo unaposoma, soma sawa, lakini anza kujijengea hiyo, uwe na hilo wazo kwamba ninapomaliza shule nianze kutafuta nini? Nianze kutafuta namna ya kujiajiri. Kwa hiyo umesha seti akili yako na unasoma masomo fulani, haya pengine yanaweza yakanielekeza katika nini? Katika kujiajiri katika sehemu fulani hivi. Anza kuchunya akili yako hiyo. Lakini unamaliza chuo ndio unasubiria uajiriwe. Hakuna atakaye kuajiri kwa sababu kabla ya kwako kuna watu ambao wamekaa mitaani miaka hata 5, 6 hawajapata nini? Hawajapata ajira. Wewe sio wa kwanza umemaliza chuo. Sio wa kwanza. Wako ambao wameshamaliza hawana nani. Na wengine wameshahangaika huko. Unakuta mtu ana degree yake, anafanya nini? Anaendesha boda boda. Basi apate kijipato. Kwa ndugu zangu, tufanye nini? Vijana tunaposoma pia uwe na hilo wazo kwamba nitakapomaliza shule asilimia kubwa yanachofikiria ni kujiajiri. Maana ajira ni chache, wanaomalizia vyuo ni wengi sana, ni wengi mno. Na kabla ya kwako wako wengi ambao walishamaliza chuo, wewe sio wa kwanza. Kwa hiyo tuwe na wazo hilo pia. 8, licha ya kwamba hakuna shughuli za kufanya, lakini kijana wala wajibidishe kufanya shughuli yoyote ile ambayo ni halali. Kufanya shughuli yoyote ile ambayo ni halali. Kujibidisha. Najua hakuna ajira, lakini unaweza kabuni kitu cha kufanya. Usikubali kukaa tu. Hapana, jaribu kubuni kitu cha kufanya. Kwa yule ambaye ameshamaliza chuo au kwa yule ambaye pengine hakubahatika kwenda chuo, amemalizia tu labda sekondari na kadhalika, lakini yuko nyumbani kule. Usikubali kukaa tu hivi hivi, hapana. Tafuta namna walao ya kujiajiri. Aina fulani ya ujasiriamali ukafanya. Usikae hivi hivi tu, hapana. Kwa sababu utakuwa unawasikitisha wazazi wako kwamba una miaka 20, 25, 30, lakini bado mzazi wako ndiye anayekuhangaikia. Mama yako sio analima mchicha akauze apate fedha, alafu aje apike ugali kwa ajili ya kijana wake ambaye ana nguvu zote, ana mikono yake yote, ana miguu yake yote, ana macho, amekaa tu. Hapana. Najua kuna shida ajira, lakini usikubali kukaa hivi hivi tu. Jaribu kuhangaika kutafuta shughuli ya kufanya ambayo ni halali. Nasema halali kwa sababu kuna shughuli nyingi ambayo sio halali, kama wizi, kukaba watu huko sio shughuli halali hiyo. Kwa hiyo tujitahidi kupambana na hali zetu, kupambana na hali zetu ili kuboresha maisha yetu na kupunguza mzigo kwa nani? Kupunguza mzigo kwa wazazi wetu. Kupunguza mzigo kwa wazazi wetu. Tujitahidi kujibidisha kwa kile ambacho unaweza kuona kwamba kinaweza kikakupatia hata senti 2 3. Usikubali kukaa hivi hivi tu, hapana. Usikubali kabisa. Hapana, tujitahidi. 9, vijana tutumie vizuri nini? Vyombo vya mawasiliano. Tutumie vizuri vyombo vya mawasiliano. Hii ndio vijana wengi wanapenda sana hivi vyombo vya mawasiliano. Kwa hiyo vitumie vizuri, vitumie kwa ajili ya kukujenga. Usitumie hivi vyombo vya mawasiliano kwa ajili ya kukubomoa. Kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye mtandao ambayo hayakujengi, hayo achana nayo. Tafuta ile ambayo atakujenga. Haya sio kujenga, achana nayo. Achana nayo kabisa.
Sababu ulimwengu wa vijana kwa kweli ni ulimwengu wa mawasiliano. Kwa hiyo kuna mengi ambayo hayamsaidii kijana, yako mengi yasiyosaidia vijana. Hayo usiyakubali, usiyakubali kabisa. Ishi vizuri kama Mkristo tena Mkatoliki, sema mambo haya hayanisaidii, achana naye, achana naye. Yale ambayo yanakusaidia hayo sawa, yasiyokusaidia achana naye. Kwa hiyo tutumie vizuri hivi vyombo vya mawasiliano, visitufanye tukajikuta kwamba tunakuwa mbali na Mwenyezi, kwa sababu yako mambo mengi katika mtandao ambayo ukiyashabikia yatakuweka mbali kabisa na Mwenyezi. Sasa tusiwe mbali na Mwenyezi, hapana, tuwe karibu zaidi na Mwenyezi kuliko kuwa mbali naye. 10, tujali wazazi wetu, tujali wazee wetu. Vijana, tujali wazazi wetu, tujali wazee wetu, tujali wazazi wetu, wazee wetu. Kwenye amri za Mungu, amri yani ni amri pekee ambayo inatoa ahadi, amri pekee inayotoa ahadi. Umheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Naam. Amri nyingine nasema usiue, usizini, usitamani, si kitu gani. Lakini hii amri ndio yenye nini? Ndio ambayo inayotoa ahadi kwamba anayemjali mzazi wake atakuwa na heri, atakuwa na maisha mazuri na baraka za Mungu na maisha marefu. Hii ni ahadi pekee. Na ndivyo ilivyo kwa kweli, wapendwa vijana. Yeyote anayemjali mzazi wake, yeyote anayemtendea vizuri mzazi wake, na mzazi wake akawa na furaha kwa ajili ya huyu mtoto, huyu mtoto kawaida anabarikiwa, Mwenyezi anambariki huyu kijana. Lakini mzazi ambaye ana uchungu ndani mwake, mzazi ambaye ana manung'uniko ndani yake kwa ajili ya mtoto, yule mtoto hawezi kufanikiwa katika maisha yake, ila ni balaa tu zitamfuata huyu mtoto, ni balaa tu. Kwa hiyo anayemheshimu mzazi, Mwenyezi ameshaweka hizo ahadi hapo, utapata baraka. Kwa hiyo vijana, ukitaka ubarikiwe, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, mjali yule aliyekuleta ulimwenguni. Mjali baba yako, mjali mama yako, utapata baraka za ajabu, za ajabu kabisa. Kwa hiyo ukiwa katika hali hiyo kwamba una uwezo wote ule, mkumbuke mzazi wako, mtendee mema, wala usimtendee mzazi ubaya wote. Usimtendee mzazi ubaya, mtendee mema, hata kama huna nini, hata kama huna hata senti 5, lakini ile kuishi pamoja naye na ukawa unamsaidia shughuli, unasema vizuri juu yake na kadhalika, utakuwa unafanya vyema. Lakini yule ambaye anayekwenda kinyume kabisa na mzazi wake, yule ambaye anayemtukana mzazi wake, anayempiga mzazi wake, anayemsema vibaya mzazi wake, hakuna heri hapa duniani, bali ni balaa, bali balaa, balaa. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, vijana wapendwa, ukitaka ufanikiwe, mheshimu yule ambaye ni mzazi wako, mjali yule mzazi wako. Na utakapokuwa umefikia mahali ambapo umepata kazi yako na umepata visenti na kadhalika, usiache kukumbuka ya nyuma huko. Ujue kwamba kuna yule aliyekuzaa, kuna yule aliyekutunza wakati ambapo wala hujui kinachoendelea humu duniani. Ujue mama yako alivyokuhangaikia, mama yako alivyopambana na wewe, mateso aliyopata mama yako, mateso aliyopata baba yako, usisahau hayo. Angalia nyuma, msaidie, wasaidie hawa wazazi, utapata baraka. Hii ni amri ambayo ina ahadi. Anayemjali mzazi atapata heri na miaka mingi duniani, utapata baraka, mambo yote yataenda vizuri. Mzazi akiwa na furaha kwa ajili yako, na wewe unaendelea kubarikiwa. Mzazi akiwa na uchungu kwa ajili yako, hali yako inazidi kuwa mbaya, itakuwa mbaya kabisa. 11. Hii ya 11, Baba Mtakatifu Francisco aliwahi kutoa waraka unaoitwa Laudato Si, kwamba tupende mazingira yetu, tutunze mazingira yetu.
Tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo pale ambapo unapokuwepo, vijana tunaalikwa kutunza mazingira yetu. Hakikisha mambo yote ni safi kabisa, wala usiangamize angamize mimea ambayo unaona kwamba inaleta faida kwako. Na tena mimea ambayo inaleta faida kwako jitahidi iwepo kwa kutunza mazingira. Na pia kutunza mazingira ina maana kwamba usitupe uchafu ovyo ovyo. Mji wa Dar es Salaam ukipita sehemu nyingi huko matakataka yamezagaa, matakataka yamezagaa, machupa, makaratasi kila mahali. Kwa sababu nini? Hata hatuna mazoea. Juzi nilikuwa huko Iringa, nishangaa mitaa ya Iringa. Kwa hiyo ule mji nimeupenda, safi, utafikiri wanapiga deki kila siku, utafikiri wanapiga deki mitaa ya kule kabisa, utafikiri. Yani nilishangaa sana, nilikuwa na ushangaa ile mitaa, barabara za lami za kule safi kabisa, huwezi kuona nini, huwezi kuona matakataka yamenani yamezaga, hata mchanga barabarani hakuna. Hakuna, safi kabisa. Yaani kabisa, nilishangaa kabisa, shangaa kabisa, safi kabisa. Sasa ni labda sera za kuweka mji safi. Sasa na sisi tuchangie kuweka miji yetu safi, tusichangie kuharibu mitaa yetu. Tusichangie kuharibu mitaa yetu. Nyie wengi, vijana wengi mnapanda daladala. Unaona kwenye daladala huku mtu anakunywa maji, anakunywa maji, chupa imesha huku hata kwenye barabara kama hizi mnazoona za lami huko, hata katikati ya mji kule. Ile kunywa maji baadaye ananyosha tu nini mkono dirishani hivi, anadondosha tangara chupa. Ambaye ameshafanya namna anyoshe mkono juu. Nilishafanya lakini uthubutu kuna nini kunyosha mkono juu. Wapo watu wanafanya kabisa hivyo. Amemaliza chupa yake hivi anadondosha dirishani huko. Tunaonekana watu ajabu sana. Katika hilo tunaonekana watu ajabu sana. Mtu anayekunywa maji alafu anadondosha chupa ile pale pale alipomaliza maji anadondosha ile chupa pale. Yaani unaonekana mtu ambaye uncivilized kabisa. Leo kuna joto, inawezekana wengine wamekuja na maji yao na kadhalika. Ngoja tutasubiria baada ya ibada tuangalie machupa ambayo yatakuwa yamezagaa huko. Nadhani nitabaki mpaka mwishoni niangalie mazingira yetu yatakuwaje. Utakuta vijana hizo chupa ambazo mmeacha hapo hapo. Ambaye imemuingia siku nani baada ya shughuli zenu hapa, atachukua chupa yake ataanza kudondosha kwenye dustbin, ataulizia na dustbin iko wapi. Lakini tutunze, kwa kweli ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Tukiangalia huko kwenye barabara zetu, wapi mjini, wapi huko nini, nani uchafu umezagaa, kwa sababu hatuja kuwa na mazoea ya kufanya nini, ya kupenda usafi, kutunza mazingira. Kwa hiyo tujitahidi kutunza mazingira. Pale ambapo tunakuwepo tujitahidi, tusitupe uchafu ovyo ovyo. Wenzetu wametushinda, wenzetu wa nchi zilizoendelea wanasaidia watoto tangu akiwa watoto wachanga kabisa namna hii kutunza mazingira, kutokutupa uchafu ovyo. Wanamwambia mtoto kama ni uchafu karatasi, kuna dustbin. Kwa hiyo tunaweza kumuona mtoto mdogo tu miaka 2 ambaye ameanza kutembea, hako kanatembea kana kutafuta dustbin iko wapi, anatupa kule. Lakini sisi hapo hapo tu. Tutunze mazingira yetu. Nimesema sana, lakini basi ni kwa faida ya yetu sisi, kwa faida ya jamii yetu ya Watanzania. Pende popote utakapokuwepo, jitahidi kufanya nini? Kutunza mazingira. 12 na la mwisho. Na hiki mara nyingi huwa ninasema ninapoenda kwenye vipaimara maparokiani kwa vijana wale wa kipaimara, hata watoto wengine, huwa napenda kulisema la tabia ambayo inaikumba jamii ya Watanzania, kwamba Mtanzania akiokota kitu huwa anakiona ni cha kwake. Tanzania akiokota kitu huwa anaona kwamba ni cha kwake. Yaani ikitokea kwa mfano Kwenye nini barabarani huko, kuna mtu amedondosha pochi yake kwa bahati mbaya, na kuna anayekuja nyuma anaiokota, anaiokota, na tena ataangalia huko juu mbinguni, anamshukuru Mwenyezi. Anamshukuru Mwenyezi kwamba ameokota pochi. Hii ni tatizo kubwa katika jamii yetu ya Watanzania, kwamba ukiokota kitu unaona kwamba ni cha kwako au unaona ni baraka Mwenyezi amekushushia. Na tena kwa mfano unaweza kukuta pochi kuna fedha, alafu kuna hizi kadi, si ya uraia, ya bima, ya benki, si ya nini, alafu wewe hivyo vyote hivyo unaenda kutupa, alafu huyu mtu anaanza kuhangaika. Na tena unaona ni baraka na unaenda hata kanisani kwenda kuomba misa, misa ya shukrani, kushukuru Mwenyezi Mungu aliyekushushia baraka. Hii haipo, hii haipo, hii haipo vijana. Hata mnapopanda daladala huko unakuta mtu mwanaume labda anachukua fedha kwenye mfuko wa suruali, labda kuna noti noti na noti moja labda ikadondoka chini hapo, utaona jirani yake aliyeiona anasogeza mguu pale, anaifanya nini? Anaifunika ili baadaye ichukue kwa wakati mwafaka. Inawezekana mmeshafanya vya namna hiyo. Hapana, tusifanye vya namna hiyo. Nchi ambazo zimeendelea wana maofisi mbalimbali ya kuhifadhi vitu ambavyo vimefanya nini, ambavyo vimepotea. Na mtu akiokota kitu wala hachukui hata kitu chochote mle ndani, anapeleka kwenye ile ofisi, na aliyepoteza anakwenda pale, anaulizwa maswali, ni wapi na ni wapi, siku gani na masaa saa ngapi umepoteza, anaambiwa kulikuwa na kitu gani, anakuta kama ni pochi vile vile. Sisi hatujafikia hatua hiyo, bado tuko nyuma sana. Hata tunapokuja kanisani, akina mama wana pochi pochi zao. Kuna ambao wako nyuma huko wana pochi zao. Wakati wa kutoa sadaka au kuja kukomunika hapa, si ni wangapi ambao wanadiriki kuacha pochi yake pale aje huku? Si ni wangapi wanadiriki aiache kwenye kiti pale aje huku mbele? Na kama ataiacha akirudi haipo. Nashangaa mtu anaenda kanisani si kwa ajili ya kwenda kusali, anakwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kuangalia kuiba. Wako watu wa namna hiyo wanaenda kanisani, wanawaibia wengine kanisani. Inamsikitisha sana Mungu. Sio vijana tu, hata watu wazima. Inasikitisha sana, inasikitisha kabisa. Kwa hiyo tujitahidi, usichukue kitu ambacho wala si cha kwako. Tunasikia ajali zinatokea sehemu mbalimbali huko, watu wanakimbilia kwenye tukio la ajali. Unafikiri wanaenda kuokoa wale watu ambao wamepata ajali? Hamna. Wanaokimbilia pale, kitu cha kwanza kuwapora majeruhi. Ndivyo tunavyofanya Watanzania, inasikitisha sana. Badala ya kwenda kuwaokoa wale, kuwasaidia wale, watu wanaenda wanachukua vitu vyao. Kama ilikuwa ni basi imepata ajali, watu wanachukua vitu vyao alafu wanaingia gizani, yani wanaingia porini huko na kadhalika, wanapotea na vitu vya watu, simu, pochi na kadhalika. Ndivyo tunavyofanya. Yani inasikitisha mno, inasikitisha mno na inatia uchungu. Vijana wapendwa, yako mengi ya kusema, lakini naona hamna nguvu ya kuweza kuyabeba yote kwa leo. Yako mengi ya kusema, lakini walau hayo machache yatusaidie tuishi vizuri, tuweze kuwa nini chini ya huu ufalme wa Kristo ambaye leo tunasema ni mfalme wetu. Tukiyazingatia hayo, kwa kweli tunajiweka chini ya Yesu Kristo mfalme. Lakini kama tuyazingatie haya, ni kwamba tunajaribu kukaa mbali na huyu Kristo ambaye ni mfalme, tunatafuta mfalme mwingine. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada ya misa atujalie baraka zake, atujalie neema zake, ili kusudi tuishi kama yeye mwenyewe anavyopenda, tuweze Kumfuata huyu Kristo ambaye ni mfalme wetu, na tutamfuata kama au tutajiweka chini ya ufalme wake kama tutafuata yale maagizo yake. Na maagizo yake tunayapata wapi? Katika maandiko matakatifu. Tukiyazingatia hayo, kwa kweli tuna sababu zote za kusema kwamba Yesu Kristo ni mfalme wetu. Tumsifu Yesu Kristo.